Umemkomoa nani? Si umejikomoa mwenyewe. Ndio hao watu walioota ndevu si mpango wa Mungu, ni mikorogo.
Kwa muda ule mwanamke nana ndevu. Zamani ndo tulikuwa tunaona
Mmoja na kandevu kama huyu, saa hizi wamekuwa fashion. Mikorogo.
Unabadilisha kweli ya Mungu, ataachilia tauni kuvae kweli kweli. Mimi nakwambia sije humo ndani mkiamka, shikamoo bwana, shikamoo mume wangu, na huyu sijana sema nani, kwa sababu wote mmeota ndevu. Mikorogo. Mungu anakujua wewe ni mweusi. Sikiliza sauti ya Mungu. Si wanawake tu na wanaume wanajikomoa. Sasa unakuta kaungua mama yangu, utafikiri kapigwa shoti ya umeme. Mungu atusaidie.
Na naona hii saizi wewe hata wanawake, nikapata mtoto kweli akaniambia yani wewe ni mweupe.
Mweupe, mweupe nani? Wewe ulikuwa mweusi kama
mkoo. Kweli ya Mungu tumeibadilisha.
Hatutaki kusikia sauti ya Mungu, hatutaki kunyenyekea. Hivyo maadui wameingia. Kansa, kisukari, pressure, magonjwa, ndoto chafu. Wewe ukilala unaota unafukuzwa tu, una amani. Mara unaota unafanya
tendo la ndoa, unaota unakula nyama, unaota unapaa,
unaota unaongea na watu waliokufa, kwa sababu una mali ya shetani.
Huo
Mungu hakuwa mjinga kutupa nywele zetu za asili. Mungu hakuwa mpumbavu. Tulitoka tumboni mwetu
hatujatobolewa masikio, lakini leo tuna miungu hatari. Mwingine naye akivaa hiyo pete, akavaa hizo cheni, anasema mimi nimeolewa. Yaani wewe hata hivi, ngoja nikwambie, kwani ndoa na Mungu alipomuumba Adam na Hawa uliona wanapeana pete hapo? Mungu akamfanyia Adam msaidizi. Eti ndoa, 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 ndoa inakaa. Utakuta anatembea nalo kidogo tu, mara analionyesha kwa wamuone sasa kaolewa. Ngoja nikwambie, huo ni ushamba wa shetani, ndio uliko uliokuvaa. Ndoa inakaa rohoni. Kuna mtu alienda mbinguni akasema, mchungaji, kaiza papato wapelekee huko duniani. Ni nani kama sio miungu mingine hiyo? Unakuta nalo dawa, ukikuta mtu anatoka pepo linasema tuko kwenye pete yetu iko ndani, dawa tunawahubiria muyaache, hamsikii. Ati wewe lazima kunioa mimi, tufunge ndoa, yaani univalishe pete. Hey, hey. Pete inakaa hiyo ndoa inakaa rohoni. Upendo wa kweli uko rohoni, hauko kwenye kidole. Sikia mwanadamu, yawezekana wanakuja watubu, nasema hapana, mpaka tufunge ndoano. Sasa mtajua. Subiri ndoano, subiri mtu wa kukufungisha ndoa. Mimi nashangaa wazee wetu hawa, yani wamepaka wamekuwa wametuzaa. Sikuwahi kuona baba na pete,
sikuwahi kuona mama. Hilo swali mpaka najiuliza.
Maana hawa alafu walikuwa wanyenyekevu. Nakuta mama anagombezwa tu, nisamee.
Saa hizi mtu anapata
anagombezwa, alafu wewe sije hela na wasinisumbue mwanaume suruali. Kwanza ngoja nikwambie, wewe suruali.
Ana pete. Na pete
anayo. Nafikiri huo ni upendo. Lakini hao wazee wetu walikuwa wananyenyekea. Utakuta mmekosea nyinyi, anatukanwa mama kimya, yani kama vile baba anaongea na mti, utasikia basi nisamehe. Saizi mtafute huyo utamuona. Kama hujasikia, yani wewe ngoja usiku wa leo nakunyima, na wewe usinaenda huko, nakunyima. Haya, ndoa inavunjika. Wanaenda kwenda wote, wanaanza wanawake wanaume wa kule wananyimana. Huyu akimshika anasema usinishike, nitakupiga kipaps. Nakwambia wewe umeniuzi. Kwani wewe umesema? Nakwambia wewe una mwanaume ngumi zinakuwa si ngumi za kawaida. Napata wanazo vidoleni humo. Sasa huo ni upendo. Hey, Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tunawapenda. Usiseme unaenda na fashion. Hivi unapovaa kimini ukatembea kwa wanaume, alafu unafika kwa wanaume ndio unajifanya umeangusha kitu eti he, alafu una kigauni kifupi.
Hicho kigauni chako kifupi, unapoona wanaume kiranga kinakutoka na kuambia utakuta anaserereka.
Anatoka hapo
Amevaa suruali
imemkamata, anatembea, anatikisa, anatikisa, anatikisa. Wanaume wakianza kumwona, oh, tunaomba namba ya simu basi. Oh, naona sasa wanaanza kuchati. Oh, umekula, eh, umelala ndio. Umelala na nguo gani? Ya buluu. Takuwa mapepo. Mungu hataki. Mungu anataka tushuke, ishi maisha matakatifu. Kwani mwanamke ukivaa nguo ndefu upendwi?
Huwezi kuolewa.
Leo hii na wanaume wamekimbia kwa sababu ya tabia. Ndio maana tuelewe.
Mtu anaangalia sasa huyu
Kimuoa makucha ameweka yamesimama na neti umeichana.
Mungu anaona neti umeichana. Vyombo hujui kuosha,
Kila kitu ni msichana wa kazi, akifanya msichana wa kazi, aosha vyombo, angalie watoto,
adeki nyumba,
umeweka hizo kucha na kuambia umesimama kama
hivi kweli?
simu ni wewe.
Ndio maana wasichana wa kazi,
Licha ya kwamba umesoma ila akili hauna. Msichana wa kazi anachukua ndoa yako. Yaani kitanda hicho unacholala mke na mume na wewe eti, yaani kusoma kote jamani, degree na degree,
mtu anakutandikia kitanda.
We dada, mtoto ameamka. We dada,
we dada,
we dada, wewe umesoma.
Mwisho mna akili na mapepo.
Niko ninatandika ninasema yaani hao wasimalize
Waachane. Watu hao.
Akili. Mungu. Leo ndio nyingi ukiangalia maajenti ndio yanafanya kazi za ndani. Maajenti. Alafu ukitaka kwenda kanisani humpeleki, unamwacha eti dada osha vyombo, ndio anawashughulikia vizuri. Unajua ukiwa na adui ndani, ndugu yangu, sikiliza sauti ya Mungu, atakuwa ni adui wa adui zako. Wiki iliyopita mama mmoja kaja kushuhudia, anasema msichana wa kazi kaja kupiga. Alafu ukiamka asubuhi umechoka, kanaanza kukutia moyo, mama, mama. Wewe ukisema ninaumwa, kanaanza kusema oh jamani pole.
Jamani, usiku kana washa moto, sunako kaadui ndani. Watoto ndo wataumwa
homa za hapa na pale.
Sikiliza sauti
ya Mungu mwanamke.
Kijana, tubu
dhambi kumaanisha kuacha.
Yesu yu karibu
kuja. Atakukuta uko wapi?
Ukimtafuta Yesu
atakupa maisha mazuri.
Ukimtafuta Yesu
atakufanya kuwa juu zaidi. Leo Yesu akikuangalia ni mwizi wa zaka wewe.
Maisha yako yote unamwibia Mungu. Kweli iko wapi? Tunaona kwamba dunia Ndugu zangu, tusilolijua
tumeimaliza. tutakuja kulia kilio cha kusaga meno. Tutalia kilio cha kusaga meno. Siku itakapofika ni kilio.
Biblia haina kanuni ya kusema
uongo. Wanadamu tuna kanuni ya kusema uongo, na neno la Mungu haliongezwi na wala halipunguzwi, litabaki ile vile
jinsi alivyo yeye. Leo watoto wetu wanafeli
mitihani ni kwa sababu ya dhambi tulizo nazo, sababu tumevaa mawigi, kucha za bandia, kope za bandia. Lakini leo ninakuhubiria. Ile siku nilipita hapo nikasema, vijana unaitengeneza wenzako, mwambie Mungu nitafutie kazi kabla hilo jua lijazimwa na nyota, kabla hiyo siku haijafika, kabla giza nene, kilio cha kusaga meno. Ukisoma Sefania sura ya kwanza ile mpaka kuendelea mpaka mstari wa 18, anasema fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Tubu na Mungu atakubariki. Usipotubu Mungu atakukuta tu. Nitakuwa nimemaliza. Kwenye channel huko unaweza ukafuatilia maombi INJILI ya UTAKASO YouTube. Andika INJILI ya UTAKASO na kufunguliwa, au ukiandika Naomi tu unaniona. Kwa hiyo watu wa Mungu, barikiwe sana. Tuko hapa kukumbushana safari ya mbinguni, tuko hapa kuelekezana. Kanisa liko Kanani Bible Church chini ya Askofu.
Mkuu Robert Raphael, ambaye ukiingia YouTube unaandika Kanani Bible Church au Robert TV, utaona kabisa kila kitu, shuhuda za watu wakala wa shetani, waliokuwa waganga, waliokuwa wakisababisha ajali, kinara wa kusababisha ajali, aliyeuza nyama huko kuzimu, yani vitu vya ajabu, na wote wameokoka na sasa hivi wanafanya kazi ya Mungu. Wenda hao wakija hapa wakakwambia tumeenda, sisi ndo tumetengeneza kucha nini,
Hutaweza kuamini. Hata kama wakisema huwezi kuamini.
Ila ukweli kesho haina uhakika, lakini milele ina uhakika. Chunga sana, jitakase mtu wa Mungu. Unaposikia watu wanahubiri, na sisi tuliyatupa. Tena mimi nilikuwa nimeajiriwa, bosi wangu alikuwa ananinunulia, yani kila siku akirudi anakuja na vinguo vya umu, anakuja na visuruali. Hivyo ndoto zangu zilikuwa ni chafu,
Amani hamna.
kila siku migogoro. Najiuliza mimi na mikosi gani? Kumbe ni ile mali nilivyotupa tu, wakanichukia, wakanifukuza, wakasema kuanzia leo kazi hauna, utaenda kufia huko na Mungu wako. Nikaambiwa Mungu gani huyo? Wewe ni maskini, sisi ngoja tukwambie tunataka uwe na pesa. Alafu namkataa Mungu. Hapo ndipo nisimama nikasema bora nife katika Kristo. Leo hii wananiona YouTube nadhani hawaamini. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, hatima ya mtu iko mikononi mwa Bwana. Haiko kwa wanadamu kaka, haiko kwa wanadamu mama. Nikwambie, hata kama wakiwa wanakucheka umepanga, wanakupa baraka. Hata kama wakisema watoto wako hawana akili, watafeli mitihani, watafeli wa kwao, wewe wa kwako watasonga mbele. Hatima yako iko mikononi mwa Bwana. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hata kama biashara yako wakiiona haifai, lakini ngoja nikwambie, mwisho wa mwanadamu anaujua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mahali ulipo, tufunge kwa maombi, tufunge, tuna muda mchache sana.
Kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mungu atusaidie sana, Mungu atupiganie sana, Mungu atuwezeshe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu sana. Wakati kama huu watoto wako Bwana wamekuja mbele zako Baba, wameyasikia maneno yako. Yawezekana Baba walikuwa hawajahubiriwa, lakini kuanzia leo Bwana ukapenye ndani ya mioyo zao, waondolee mizigo mizito, ndoto chafu, mafarakano, shida, laana, kila roho chafu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, ninavunja hizo ngome kwa jina la Yesu Kristo, kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana, zaidi ya yote vijana wote walio mahali hapa Bwana, ninakusihi na kukuomba, wewe ni Mungu uliyewaumba. Ninakusihi kabla mwaka huu hujaisha Bwana, watafutie kazi ambazo ni maalum, wainue watoto wako Baba, watoe mahali hapa Bwana, maana wengine wamekuwa wakishikashika miguu ya wanawake, mwisho wametolea roho za tamaa, uzinzi, uasherati. Lakini Baba wewe ukishuka leo ukawabariki Baba, watatengeneza tena kucha hizo, hawatawashika miguu wanawake. Baba gusa roho zao Baba, wabariki, penya kwenye ndoa ya mama huyu, ya baba huyu, ya kaka huyu aliye dhaifu akawe hodari, ambaye ana mahitaji ya kuoa, mpe mke mwema katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote wakutumikie, wakaishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mbarikiwe watu wa Mungu. Kama unahitaji kunifuatilia huko kwenye channel, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Mungu atusaidie sana. Kama unavyoona wenzetu tunahubiri, wengine wanacheza huko, maana yake Mungu wanamuona ni wa mzamzamza. Mungu atusaidie sana. Dunia hii imejaa uovu. Kama kweli Mungu anahubiriwa, watu wanamcheza hivyo. Yesu anashuka na kukuta unacheza.